إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم، وهو خطاب للأمة قاطبة: وما تكون في شأن وما تتلو منه من Quran ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. ويقول جل وعلا: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. عباد الله، awali ya yote nitumie fursa hii kuelekeza shukurani zetu za dhati kwa Mola wetu Allah Jalla wa Ala aliyewafikisha mkutano huu bainana maashara almuslimin natawasa fima bainana ونتذاكر عن ربنا سبحانه وتعالى، فرصة عظيمة، فنحمده سبحانه وتعالى جل وعلا كما يحبه ويرضى. ثم أصلي على نبينا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم الذي بعثه الله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Ndugu zangu katika imani, haifichikani kwetu sote ya kwamba mwerevu katika sisi maashara ahli al-ard ni yule ambaye atapewa amana ya kusimamia Na jukumu la kulitekeleza ndani ya muda aliyopewa awe ameitekeleza amana hiyo. Hadha min nubalai ahli al-ard biittifaqi ahli al-ard qatiba. Huyo ndiye mwerevu katika watu ambaye hutekeleza amana za watu na majukumu yao ndani ya muda waliokubaliana. Naam, amrun fadilun, walakin ibadallah, kaifa bi'a'zami al-amanat wa a'zami al-wajibat wa a'zami al-uhud alladhi akhadhna min Allah subhanahu wa ta'ala? Hal addaynah? Hal qumna bihi haqqa al-qiyam? Vipi kuhusu jukumu kubwa zaidi na ile amana kubwa zaidi ambayo tumechukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an na'budahu jalla wa ala wahdahu kama yuhibbu wa yarda wa la nushrika bihi shay'a wa an naquma ala ta'atihi kama amarna jalla wa ala. Hal qumna bihi? Wa hal sa'alta nafsak ya 'abdallah, hal anta mimman qama bihadha alwajib al'azam? Hivi tunajiuliza enyi ndugu zangu kuhusu wajibu wetu mkubwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tumeusimamia? Je, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Tumesimama katika taa yake jalla wa ala kama anavyotuamrisha? Tunajiepusha na makatazo yake subhanahu wa ta'ala? Am nahnu mimman khadha fi ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala wal iyad billah? Au sisi ni katika wale ambao wamezama katika madhambi, wa ala muhasabati anfusina ghafilun, na katika jambo kubwa la kuzihesabu nafsi zetu na kutizama nyendo zetu sisi tumeghafilika. Nahnu min hadha sinf, sisi ni katika kundi hili. Na hapana shaka al-insanu ala nafsihi basira, mwanadamu yajijua zaidi yeye katika nafsi yake. Fa in kunta min as-sinf al-awwal fastabshir wastamsak bih wasal Allah azza wa jalla rabbak athabat alayhi wa an yumitaka Allah rabbuka ala dhalik fa innahu khairun adhim. Kama ni kundi la mwanzo, basi tumuombe Allah thabat, muombe Allah kuthibitishe juu ya hiyo hali ya kuendelea kumcha yeye jalla wa ala na kuendelea kusimama katika mipaka yake subhanahu wa ta'ala. Hakika hilo ni jambo kubwa. Wa in kunta ya abdallah min ahli sinfi thani, na ukiwa ewe ndugu yangu asamaka Allah wa iyai katika watu wa kundi la pili, fastadrik nafsak, fanya haraka kuidiriki nafsi yako, fanya haraka kurudi kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fa innaka akhadhta min Allah rabbika al-amana wa mas'uliyya 'azima wala tadri mata yantahi ajaluk. Tumechukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa tutamwabudu yeye jalla wa ala, lakini hatujui ni mwisho ni lini utakuwa mwisho wa muda wetu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ikakujia ajali yako muda mchache baada ya hapa. Walidhalika ibadallah, yanbaghi ala almuslim alaqil alfatin alkayis an yuhasiba nafsahu fi kulli waqtin wa hinin. فيقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما عند الإمام الترمذي عن شداد بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه وأرضاه: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه Wayatamanna ala Allahi al-aman. Mwerevu katika watu inda Allah subhanahu wa ta'ala, dhul mi'yar al-adil, Allah mwenye vipimo vya sawasawa, vipimo vya uadilifu wajua, mwerevu katika watu ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake, anatizama nafsi yake, kaifa sairuhu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, mwenendo wake na Allah subhanahu wa ta'ala uko aje, kaifa hu fi ta'ati Allah, yupoje yeye katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walwaqfu inda hududih, na kusimama katika mipaka ya Allah jalla wa ala, kaifa hu, yeye yuko kwenye hali gani? Ibadallah, nahnu ala anfusina shuhada annana nasina kathiran, sisi wenyewe tujijua na tukiri kwenye nyoyo zetu kuwa tumeghafilika mno, tumeghafilika mno. Kama wapo watu wa kwenye kundi la kwanza, basi ma aqalla haula, ni uchache ulioje wa watu hao. Aktharuna wa aktharu minan nasi ghafilun, wengi katika sisi tumeghafilika. Kaifa la nakunu kadhalika ibadallah, kwa nini tusiwe hivyo? Na sisi tunakiri kwenye nyoyo zetu namna tunavyoyaendea madhambi laila nahara, pasi na kumuona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kam min almuslimina alyawm shurabul khamr kam, wa kam minhum yataata almukhaddarat kam. Hayo ni machache tu. Wangapi katika sisi Waislamu leo tumezama katika madhambi ya ulevi? Watu wanakunywa pombe pasi na kuona haya, mpaka wanajaribu kubadilisha majina ya hizo pombe zisionekane mbaya katika jamii. Pombe ni pombe tu, kullu ma askara fahuwa haram, kama yakulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila chenye kulevya ni haram, ni pombe hiyo. Hata mkibadilisha majina, pombe ni pombe tu, sigara ni sigara tu, hata ikiwekwa kwenye vyetezo ni sigara tu. Haramun alaykum ma'ashara almuslimin ittaqullah. Kam min almuslimin alyawm yatashaqqatun fi dami zina, kam, wangapi katika sisi Waislamu leo hii, wa kulluna dhalika arrajul, tunaogelea katika madhambi ya zina. Wal insanu ala nafsihi basira. Kam minna ibadallah, wangapi katika Waislamu leo shaitan amewapambia kwenye nafsi zao al-ashqul haram. Wangapi katika Waislamu ambao shaitani anazichezea nafsi zao na mahusiano machafu, al-ishqul muharrama allati harramaha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi والنبي صلى الله عليه وآله وسلم في سننه. كم عباد الله، والبعض من هؤلاء مع الأسف الشديد من المتزوجين عياذا بالله. Sizungumzi vijana tu, bali wako ambao tayari Allah amewakirimu na neema ya ndoa sahihi ya kisheria, lakini bado wamo kwenye mambo hayo. Wangapi leo? Ibadallah, ala na'lam anna hadhihi muharramat, ni kweli hatujui ya kwamba mambo haya Allah hayapendi na ameyaharamisha? Ni kweli hatujui? Innahu almughafala ibadallah. Wangapi leo wapo kwenye madhambi ya kusikiliza muziki? Wangapi? Na wanafahamu kwamba sheria ya Kiislamu inakataza jambo hilo, bil ayati alwadihat wal ahadith albayinat wudhuha ash-shams. Wangapi? Tukizungumza haya tunajizungumza sisi Waislamu kwanza, Hao wengine hatuwatupii macho. Lakum dinukum waliyadin, wao wana miongozo yao waliojichagulia, na pengine wanaye atakayewalipa kwa hayo waliojichagulia. Nahnu almuslimun, dinuna huwa dinu alladhi qala Allah subhanahu wa ta'ala fihi, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu inna ad-dina 'inda Allahi alislam. Hii ndiyo dini na miongozo ambao sisi tunaufuata, ambao amemtuma Allah mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali masikitiko makubwa ibadallah, wako katika sisi ambao madhambi wanayoyafanya yanakuwa ni sababu ya kutotimiza wajibat. Utamuona mtu anakesha katika kutizama mpira, na sheria iko wazi juu ya uharamu wa kushabikia mipira bianwaiha. Mtu anakesha katika kutizama picha, wa ma'al asaf baadhi as-suwar al-ariya, pengine mtu anatizama picha za uchi, iyadhan billah, wa yashar ala dhalik fatafutuhu salatu al-fajr, anakesha kwenye hilo mpaka alfajiri yampita. Kam min haula minna ma'ashara almuslimin ibadallah, nahnu bihaja ila an nastadrik nufusana, i wallah, wa illa fayuhadhiruna Allah subhanahu wa ta'ala nafsahu, yuhadhiruna Allah subhanahu wa ta'ala basarahu, yuhadhiruna Allah subhanahu wa ta'ala sam'ahu. Tumuogope Allah jalla wa ala, tuogope makemeo ya Allah wa waiduhu shadid, na makamio yake makali. Inna rabbakum shadidul iqab, Mola wetu jalla wa ala anajisifu kwamba yeye ni mkali wa kuadhibu. Nahnu la naqwa ala adhabillah, la ahad. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. Hakuna adhabu zozote unazozijua wewe hapa duniani itakayofanana na adna adhabillahi fil akhirah. Hakuna. Ala nakhsha Allah ibadallah, ala nuhasib nufusana, ala narji' ila Allah rabbina subhanahu wa ta'ala al-ghafur ar-rahim التواب الرحيم. إلى متى في هذه الغفلة؟ إلى متى والعمر ينفد وأنت ما تدري متى يأتيك أجلك؟ Hujui lini kinakujia kifo chako, nini kinakuaminisha wewe ukaendelea kukesha, ukaendelea kuzama, ukaendelea kuogelea katika bahari za madhambi. Mata tashu ya Abdullah, mpaka lini hali hiyo? Haukumbuki Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia katika Quran? Haukumbuki? Hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla, mpaka imjie mmoja wenu ajali yake ndiyo aje kusema kwamba Allah, naomba unirejeshe japo muda kidogo na mimi nikafanya amali njema. Alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, hatukuwapa umri ninyi, hatukuwapa muda, hatukuwapa fursa ya kufanya amal. Unzur ila nafsik kam laka al'ana min sanawat, jitizame una umri gani na kiasi gani katika umri wako umemtumikia Mola wako subhanahu wa ta'ala. Alam nu'ammirkum 20 sana, 30 sana, 40 sana, 60 sana wa ila akthar min dhalik. Ukipewa lahdha ma yanfa'uk, nini kitakufaa kwenye lahdha?
Waqad umirta mi'a, umepewa tayari miaka yote uliyopewa. Walidhalik yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala, walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah haicheleweshi nafsi pindi itakapofikiwa na ajali yake. Turudi kwa Allah, tuzitizame nafsi zetu, tutizame nyendo zetu. Al-umru qalil ya maashara almuslimin. Hata ukikusanyiwa ladha zote za dunia hazitakufaa kitu katika umri uliopewa, na vyovyote vile utakavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ladha hiyo haitabakia urefu wa umri wako. Tadhakkar ya Abdallah, kumbuka, kwani ushafanya mangapi ulioyaona kuwa yana ladha, na unasikia nini mpaka sasa katika hiyo ladha? Madha tash'ur minha, kuna chochote unachokihisi? Chakula cha haramu ulichokila, sisemi mwaka jana, ulichokila jana, bado ladha unayo? Jambo la haramu ulilolifanya jana, bado unayo ladha yake? Abadan ibadallah. Walqad ahsan man qal min shu'ara wa udaba wa hukama al-islam al-imam al-fadil Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, يقول رحمه الله تعالى في لاميته: إن أغنى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل. Maisha uliyoyaona ni yenye ladha ambayo ushatumia tayari, ladha yake ishakwenda, lakini dhambi lake bado lipo. Nastadrik nufusana ibadallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala in'amihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، ولا إله إلا الله تعظيما لشانه. الصلاة والسلام على أشرف أنبيائه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقائه، أما بعد. عباد الله، يقول ربنا في كتابه الكريم: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه. Ndugu zangu, inna hadhihi al-aya fi kitabillah a'zam ma taqsha'ir minhu juludul mu'minin wa a'zam ma yataqatta'u bihi qalbul muttaqi rabbahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, maneno haya yaliyomo ndani ya kitabu cha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni katika aya kubwa ambazo unavunjika vunjika moyo wa Muislamu mwenye imani katika moyo wake ya kweli kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumwamini Allah na kuamini siku ya malipo. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbukeni, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khair, siku ambayo itakuta kila nafsi kile ilichokitenda min khairin, katika mambo ya khairi, muhdhara, limehudhurishwa. Wama amilat min su'in, na yale iliyoyatenda nafsi hiyo katika mambo mabaya maovu yote yamehudhurishwa. Tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida, inatamani nafsi hiyo lao papatikane bainaha wa bainahu amadan ba'ida, baina yake yeye na hayo madhambi ambayo imeyakuta kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni katika chumo la mikono yake. Wama dhalamahumullah walakin Anfusahum yadhlimun, na Allah hakuwadhulumu. Innama hiya a'maluhum ahsaha lahum subhanahu wa ta'ala. Yote ambayo mwanadamu ameyatenda tangu kukabidhiwa kitabu chake mpaka kurejeshwa kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, muhdhara min khairin wa sharrin. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu, ameandika yote. Ahsahu Allah wa nasuhu. Mja atashangaa mpaka hili pia limeandikwa, mpaka hili. Naam, ma li hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Aywa, watu watashangaa kitabu hiki kina maajabu gani? Kitabu gani hichi? Hakikuacha dhambi dogo mpaka kubwa, limeandika kila kitu. Naam, Allah anayahisabu na kuyaandika yale tunayoyatenda. Sasa siku hiyo ambayo mtu atakuta amali zake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ubaya wa matendo yake anatamani lau papatikane baina yake na madhambi yake umbali mkubwa, masafatan baida, asiyo karibu nayo, hataki usuhuba na amali zake yeye mwenyewe. Wallahi ni siku ngumu, lahdha awisa, ni kipindi kigumu mno katika vipindi ambavyo anavipitia mwanadamu katika maisha yake yote. Hajawahi kukutana na kipindi kigumu kwake kama hicho. Inda liqa'i rabbih walwaqfu indahu subhanahu wa ta'ala fayasaluhu amma amil. Ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh, hakuna katika ninyi yoyote isipokuwa atamsemesha yeye Mola wake. An Adi ibn Hatim, atatizama aymana minhu fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa yale aliyoyatanguliza min khair. Wayanzur ash'ama minhu, na atatizama kushotoni mwake, fala yara illa ma qaddam, hataona isipokuwa yale aliyoyatanguliza min sharri. Wayanzur baina yadayhi, na atatizama mbele zake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra, ataona moto mkali mbele yake. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uogopeni huo moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, japo kwa kutoa sadaka ya kokwa ya tende, kitu dhalili. Usipuuze ndugu zangu, kama tulivyotanguliza maneno, hakuna mtu atakayekuja kukuambia wewe unafanya hili, unafanya hili, unafanya hili. Allah hataki akakukokota kwenye hilo. Ni wewe mwenyewe uidiriki nafsi yako, na hujui wakati gani atakujia wewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, biqabdhi amanati Allah, kwa ajili ya kuichukua amana ya Allah aliyoiweka kwako, ar-ruh. Turejee kwa Allah jalla wa ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala, akhir ayati allati qaddamtuha lakum, mwisho wa aya ambayo tumeisoma, anatuambia waja wake, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma mno kwa waja wake. Na miongoni mwa huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, an ja'ala lahum mawasima khair, ni kuwawekea wao misimu ya kheri zaidi ambayo wataelekea kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, biikthari alibadati fiha, kwa kukithirisha ibada katika misimu hiyo na kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baina aidina ma'ashara almuslimin mausimu alhajj, huko mbele yetu hapo, na kuna ndani yake ibada nyingi. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في شرف هذه الفرصة: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من أيام العشر. Hakuna katika masiku ambayo amali njema inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Waqad aqsama Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-ayyam, Allah ameapa kwa kutukuza nafasi ya masiku haya fi kitabe, wal fajr wa layalin ashr, al-ashr min Dhulhijja biittifaq al-ulama.
Tuipupie fursa hii, tukithirishe amali njema katika fursa hii kwa kile ambacho Allah Azza wa Jalla atatuwafikisha. Umeafikishwa kwenda haji, alhamdulillah, ihmadillah, ant fi ni'ma adhima, ihmadillah ta'ala alayhi, mhimidi Allah juu ya hiyo neema. Na hujafikishwa kwenda haji, si kwamba amali zimefungwa kwako wewe, matendo yenye kuandikwa ni wale waliokuwa haji, la, ziko fursa nyingi Allah amejalia kwetu sisi tuzipupie, mina siyam wasadaqat wasilatu rahim wa birrul walidain wa ghairi dhalika min al-a'mali salihah. Tupupie milango hii ya kheri. Amali yenye kutendwa katika masiku hayo hupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'dham dhalika ibadallah al-ikthar min maghfirati Allah warujuu ilayhi bitawbati an-nasuh, ni kukithirisha kumtaka Allah msamaha kwa mizigo tulionayo, ghafara Allahu lana wa lijami'il muslimin, na kurejea kwa Allah kwa tauba sadiqa nasuh ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lana wa lilmuslimin, Allahumma ighfir lana wa lilmuslimin, Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimina ya rabbal alamin. Allahumma ihdina ila siratikal mustaqim, Allahumma ihdina wahdi shabab almuslimin, Allahumma aslih ahwalana wa wulata umurina واهديهم لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.